Mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kivipi? Katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Nairobi, ambaye tunaweza kutangaza kwamba ni mwaniaji wa kiti cha urais 2027, Edwin Sifuna amevamiwa mchana peupe. Nani amemvamia? Ni kivipi amevamiwa? Akiwa wapi? Na sababu ni zipi ambazo ziliweza kuchangia Sifuna kuvamiwa? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo tunaenda kuyajibu haswa kwa kanda hii. Lakini kabla niendelee kukujulisha, ningependa kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Swali ambalo tunajiuliza ni kivipi Edwin Sifuna ameweza kushambuliwa? Ameshambuliwa na gavana wa kaunti ya Bungoma ambaye anaitwa Ken Lusaka. Kivipi? Tusikize vile ameweza kumvamia.
Lazima ujipange. Kama unapewa pesa ndio ufanye campaign, utakuwa president siku gani? Na una kipawa, lakini timing is important. Na kusukuma walienda namna hiyo namna hiyo, lakini watakuachilia uanguke huko chini na political career yako itakuwa imeisha.
Sauti hiyo ni ya Ken Lusaka, gavana wa kaunti ya Bungoma. Amemvamia Edwin Sifuna kwa kusema ya kwamba lazima Edwin Sifuna ajipange. Amemshambulia Sifuna kwa kusema ya kwamba Sifuna hana hela za kutumia kuwania kiti cha urais humu nchini, anategemea watu wengine kuwania ili kupata ufadhili kuwania kiti cha urais ama kuchapa kampeni hapa na pale katika taifa la Kenya, huku akirusha mashambulizi kwamba hakuna siku Sifuna atakuwa rais wa taifa la Kenya, na sasa hivi anatumika na ataanguka chini hadi vumbi ionekane. Huyu ambaye anamvamia anatoka eneo la magharibi mwa Kenya. Licha ya kushikilia mtoto wao mkononi, licha ya kumuunga mkono Edwin Sifuna, ni kumshambulia, ni kumvamia, ni kuonyesha madharau kwamba hawezi kuwa rais katika taifa la Kenya na kusema yeye hana hela za kuendesha kampeni, ila tu anategemea ufadhili ambao ni wa watu wengine. Anavamiwa kwa sababu amekuwa tisho kubwa la kisiasa humu nchini. Sifuna alipoanzisha muungano wa Linda Mwananchi, ardhi ya Kenya iliweza kutetemeka. Wengi wafuasi wakatoka sijui wapi, wakaanza kumfuata. Ndio maana tunapoenda mikutano ya Edwin Sifuna hapa na pale, kila mahali anajaza. Sasa kujaza kwake katika mikutano ni jambo ambalo limekuwa likihuzunisha baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanadhani ya kwamba watakuwa wanaongoza Kenya siku zote katika ulimwengu huu. Na huyu Ken Lusaka anamvamia Sifuna kwa sababu yale ambayo walikuwa wanaenda mezani kusema tuko na kura kutoka eneo la magharibi mwa Kenya hazipo, zimeenda kwa Edwin Sifuna. Sifuna ndio sisi, sisi ndio Sifuna. Sasa jambo hili limeweza kuwauma. Jambo hili limeweza kuleta tisho kubwa haswa katika mrengo wa Kenya Kwanza. Ikumbukwe Lusaka huyu ako katika muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rais William Ruto. Ndio maana wameanza kumshambulia, ndio maana wanamrusha makombora kwamba hawezi kuwa rais katika taifa la Kenya. Lakini kwa mikutano ambayo Edwin Sifuna amefanikiwa kufanya magharibi mwa Kenya, alienda kule Busia, akaenda kule Amalemba, Kakamega akajaza, akaenda Kisumu akajaza, Vihiga akajaza, Narok, Tononoka Mombasa, huku Nakuru amejaza kila mahali, Kajiado. Halafu useme Sifuna hawezi kuwa rais. Eti anatumika. Nani anamtumia? Na mimi siungi mkono Edwin Sifuna. Na mimi siungi mkono Rais William Ruto. Na mimi siungi mkono Dr. Fred Matiang'i ama Kalonzo ama Rigathi Gachagua.
Mimi ni kuchanganua siasa vile zipo. Huwezi kumdharau mwanasiasa mwenzako, bali wewe ni mwanasiasa. Najua tuweke mambo wazi hadharani. Sifuna ni katibu mkuu, ameendesha kiti kile ODM kwa zaidi ya miaka 8. Na kwa miaka hii 8 kulikuwa na chaguzi ndogo ambazo zilikuwa zinaendeshwa hapa, kulikuwa na kampeni hapa na pale. Yeye ndiye alikuwa anaweka kidole hela kutoka kuenda kufanya kampeni ama kufadhili. Alafu sasa hivi mnaanza kusema hawezi kuwa rais, hawezi kuelewa ni kivipi siasa za Kenya zinaendeshwa. Alikuwa nyuma ya Raila Odinga, anaelewa hela ambazo Raila alikuwa anatumia, anaelewa vile kampeni zilikuwa zinafanywa, anaelewa vile hela zilikuwa zinatumika kwa sababu is one of the ODM signatories, anaelewa. Halafu unasema huyu hawezi kuwa rais, anatumika, hana hela za kufanya kampeni. Na hiyo mikutano ambaye amefanikiwa kuifanya, kuna wale ambao wanaifadhili. Nani humu nchini anaweza kuwania kiti cha urais pasipokuwa na usaidizi wowote? Nani? Hamna. Kwa hivyo kuwa rais ama kuwania kiti cha urais haimaanishi lazima uwe na hela. Unaweza kupata ufadhili, ndio, lazima uungwe mkono. Kenya ni kubwa, huwezi toa hela kwa mfuko eti unatembea na mandege ama kwa mandege kila mahali. Lazima ufadhiliwe, upate ka support ndio uendeshe siasa hizo. Na Edwin Sifuna haya ndio anaelewa. Alikuwa na kampenia Raila Odinga, anaelewa hela ambazo zinatumika. Kwa hivyo tuachane na siasa ambazo zinaleta mtafaruku ama sintofahamu. Kila mmoja aombewe mema. Ikiwa wewe uko katika mrengo fulani, hakikisha ya kwamba unauza sera ambazo zinaweza kufanikisha mrengo huo kuwa katika uongozini katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo Edwin Sifuna ni mwanasiasa ambaye amejipanga na amekubalika kila mahali, amekubalika Kenya mzima, anakubalika. Ni mwanasiasa ambaye anaelewa vile anafanya siasa zake. Walienda wakamfukuza ODM, wakadhani kwamba atakuwa ameisha kisiasa, na hajaisha, anaendelea. Kuisha sio 1 plus 1, anaendelea. Wakasema huyu hafai kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM baada ya kukataa kuunga mkono mrengo ama serikali jumuishi. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.